Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie presenter Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari, jinsi anavyozidi kuumiza watu vichwa vichwa sana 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 sana. Watu wengi wamekuwa wakiumia vichwa sana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, watu wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo wametegemea wao vitakuwa sivyo, lakini mwisho wa siku vinakuwa ndivyo. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari bwana ana deals nyingi nyingi sana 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 hapa Tanzania, na kitu hicho bwana kimeweza kuwafanya watu wengi sana wamebaki katika question tag, yani nikimaanisha watu wapo katika alama zile za mshangao, ni kwa nini Zari, why Zari? Tumeona mwanadada Zari bwana sasa hivi amekuwa akidondoka sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya deals mbalimbali ama kusaini zile deals kwa ajili ya kufanya kazi na baadhi ya makampuni ya hapa Tanzania. Moja ya deals hiyo ambayo iliweza kumfanya mwanadada Zari kuja hapa Tanzania na mwisho wa siku tunaona mpaka leo mwanadada huyu yupo ni kutoka ni ile deal ambayo aliweza kuipata kutokana na ile kampuni ya Softcare ambayo iliweza kumshirikisha mwanadada Zari kuja kwa ajili ya kusambaza taulo za kike, nikimaanisha kutoa msaada kwa baadhi ya mashule kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wa kike ambao wanapokuwa katika ada zao wanakuwa katika hali ngumu sana sana kutokana na uwezo. Hivyo kampuni yao ya Softcare iliweza kuwasaidia watoto wa kike na kuwapatia msaada wa taulo za kike, hali ya kuwa watu wengi walikuwa katika alama ya mshangao, why Zari, kwa nini Zari? Lakini mwisho wa siku bwana, alipangalo Mungu ndilo litakalokuwa. Nyie mlikuwa hamtaki awe katika deals mbalimbali za hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku watu wengi wanaompenda, wanaomkubali, wamemwona anafaa, mwisho wa siku kumchukua na kumpa deals mbalimbali kama hizo. Ni dili nyingi jamani, mwanadada Zari amesaini hapa nchini kwetu, lakini moja ya dili hiyo ni hiyo. Lakini watu wengi sana wanakuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na mwanadada Zari, why Zari? Lakini siku zote unaambiwaje, utajuaje? Kuna msemo umetoka bwana, unaambiwa utajuaje ya kwamba mwanadada Zari anapendwa na watu wengi, lakini pia anakubalika sana sana, na ndio maana anapewa deals tofauti tofauti. Wewe kama wewe upende usipende, lakini hali halisi ndo hiyo. Hivyo mambo ndo kama hayo. Kuna wambea ambao hawakupenda kabisa mwanadada Zari awe na dili hapa hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku tunamwona mwanadada Zari anakuja anafanya mambo yake na mwisho wa siku anaondoka na watu bado wanabaki kushangaa. Wewe kama wewe unakuwa na maoni gani? Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie presenter Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari, jinsi anavyozidi kuumiza watu vichwa vichwa sana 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 sana. Watu wengi wamekuwa wakiumia vichwa sana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, watu wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo wametegemea wao vitakuwa sivyo, lakini mwisho wa siku vinakuwa ndivyo. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari bwana ana deals nyingi nyingi sana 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 hapa Tanzania, na kitu hicho bwana kimeweza kuwafanya watu wengi sana wamebaki katika question tag, yani nikimaanisha watu wapo katika alama zile za mshangao, ni kwa nini Zari, why Zari? Tumeona mwanadada Zari bwana sasa hivi amekuwa akidondoka sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya deals mbalimbali ama kusaini zile deals kwa ajili ya kufanya kazi na baadhi ya makampuni ya hapa Tanzania. Moja ya deals hiyo ambayo iliweza kumfanya mwanadada Zari kuja hapa Tanzania na mwisho wa siku tunaona mpaka leo mwanadada huyu yupo ni kutoka ni ile deal ambayo aliweza kuipata kutokana na ile kampuni ya Softcare ambayo iliweza kumshirikisha mwanadada Zari kuja kwa ajili ya kusambaza Taulo za kike, nikimaanisha kutoa msaada kwa baadhi ya mashule kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wa kike ambao wanapokuwa katika ada zao wanakuwa katika hali ngumu sana sana kutokana na uwezo. Hivyo kampuni yao ya Softcare iliweza kuwasaidia watoto wa kike na kuwapatia msaada wa taulo za kike, hali ya kuwa watu wengi walikuwa katika alama ya mshangao, why Zari? Kwa nini Zari? Lakini mwisho wa siku bwana, alipangalo Mungu ndilo litakalokuwa. Nyie mlikuwa hamtaki awe katika deals mbalimbali za hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku watu wengi wanaompenda, wanaomkubali, wamemwona anafaa, mwisho wa siku kumchukua na kumpa deals mbalimbali kama hizo. Ni dili nyingi jamani, mwanadada Zari amesaini hapa nchini kwetu, lakini moja ya dili hiyo ni hiyo. Lakini watu wengi sana wanakuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na mwanadada Zari, why Zari? Lakini siku zote unaambiwaje, utajuaje? Kuna msemo umetoka bwana, unaambiwa utajuaje ya kwamba mwanadada Zari anapendwa na watu wengi, lakini pia anakubalika sana sana, na ndio maana anapewa deals tofauti tofauti. Wewe kama wewe, upende usipende, lakini hali halisi ndo hiyo. Hivyo mambo ndo kama hayo. Kuna wambea ambao hawakupenda kabisa mwanadada Zari awe na dili hapa hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku tunamwona mwanadada Zari anakuja anafanya mambo yake na mwisho wa siku anaondoka na watu bado wanabaki kushangaa. Wewe kama wewe unakuwa na maoni gani? Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuturn on. Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa Mambo ni vipi mtazamaji wangu wa channel yetu ya PinkLion? Karibu sana katika channel na ili uwe wa kwanza kupata zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Unachotakiwa wewe ni kusubscribe channel yetu ya PinkLion. Karibu sana, upo na mie presenter Miss Designer, nipo hapa kwa ajili ya kukuletea zile update zote za mastaa wote hapa Afrika, lakini pia worldwide. Na update ya leo bwana, nataka nikuletee kuhusiana na mwanadada Zari, jinsi anavyozidi kuumiza watu vichwa vichwa sana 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 sana. Watu wengi wamekuwa wakiumia vichwa sana, watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali, watu wengi wamekuwa wakifanya vitu ambavyo wametegemea wao vitakuwa sivyo, lakini mwisho wa siku vinakuwa ndivyo. Lakini pia tukumbuke mwanadada Zari bwana ana deals nyingi nyingi sana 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 hapa Tanzania, na kitu hicho bwana kimeweza kuwafanya watu wengi sana wamebaki katika question tag, yani nikimaanisha watu wapo katika alama zile za mshangao, ni kwa nini Zari, why Zari? Tumeona mwanadada Zari bwana sasa hivi amekuwa akidondoka sana hapa nchini kwetu Tanzania kwa ajili ya kuja kufanya deals mbalimbali ama kusaini zile deals kwa ajili ya kufanya kazi na baadhi ya makampuni ya hapa Tanzania. Moja ya deals hiyo ambayo iliweza kumfanya mwanadada Zari kuja hapa Tanzania na mwisho wa siku tunaona mpaka leo mwanadada huyu yupo ni kutoka ni ile deal ambayo aliweza kuipata kutokana na ile kampuni ya Softcare ambayo iliweza kumshirikisha mwanadada Zari kuja kwa ajili ya kwenda kwa ajili ya kusambaza taulo za kike, nikimaanisha kutoa msaada kwa baadhi ya mashule kwa ajili ya kuwasaidia wale watoto wa kike ambao wanapokuwa katika ada zao wanakuwa katika hali ngumu sana sana kutokana na uwezo. Hivyo kampuni yao ya Softcare iliweza kuwasaidia watoto wa kike na kuwapatia msaada wa taulo za kike, hali ya kuwa watu wengi walikuwa katika alama ya mshangao, why Zari, kwa nini Zari? Lakini mwisho wa siku bwana, alipangalo Mungu ndilo litakalokuwa. Nyie mlikuwa hamtaki awe katika deals mbalimbali za hapa Tanzania, lakini mwisho wa siku watu wengi wanaompenda, wanaomkubali, wamemwona anafaa, mwisho wa siku kumchukua na kumpa deals mbalimbali kama hizo. Ni dili nyingi jamani, mwanadada Zari amesaini hapa nchini kwetu, lakini moja ya dili hiyo ni hiyo. Lakini watu wengi sana wanakuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na mwanadada Zari, why Zari? Lakini siku zote unaambiwaje, utajuaje? Kuna msemo umetoka bwana, unaambiwa utajuaje ya kwamba mwanadada Zari anapendwa na watu wengi, lakini pia anakubalika sana sana, na ndio maana anapewa deals tofauti tofauti. Wewe kama wewe, upende usipende, lakini hali halisi ndo hiyo. Hivyo mambo ndo kama hayo. Kuna wambea ambao hawakupenda kabisa mwanadada Zari awe na dili hapa hapa nchini Tanzania, lakini mwisho wa siku tunamwona mwanadada Zari anakuja anafanya mambo yake na mwisho wa siku anaondoka na watu bado wanabaki kushangaa. Wewe kama wewe unakuwa na maoni gani?